Mtazamaji wa Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Tunazo taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kila wakati, na nikueleze kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa FREEMAN MBOWE amefiwa na kaka yake kwa jina la Charles Aikael Mbowe, na taarifa hizo zimeenea katika mitandao ya kijamii, lakini zimethibitishwa na mmoja wa wanafamilia aitwaye James ambaye ameelezea kuhusiana na kifo cha baba yake mkubwa. Na kutokana na kifo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi na kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kusema, nakupa pole ndugu FREEMAN MBOWE, mwenyekiti wa Chadema, na wafiwa wote kwa kuondokewa na ndugu yenu mpendwa Charles Mbowe. Naombea moyo wa subira, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki cha majonzi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, amina. Lakini katika taarifa nyingine ambayo tunayo iliyotokea kule nchini Uganda, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameviagiza vyombo vya ulinzi kutafuta chanzo cha kusambaa kwa taarifa za uzushi kuwa amefariki na kuwashughulikia wahusika. Rais amesema akiwa kwenye ziara zake watu wamekuwa wakimshangaa kwani walidhani amefariki kama mitandao ilivyoeleza. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, nasi tutakujia kwa taarifa mbalimbali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.